Na ile ndio tafasiri ya mtoto kaukataa tarehe 8, kasubirishwa tarehe 15, lakini kaufuata tarehe 25. Ile ndio itoshe tu kusema hivyo tafasiri yake. Yaani ukiangalia mechi ya jana utagundua Simba na Yanga, yani Yanga kamwacha mbali sana Simba, yani ni kama mbingu na ardhi. Ona movement ile ya goli la pili kwa mfano kama lile la Mzize. Mzize anatokea nyuma anaenda kufunga, mabeki wa Simba wanamwangalia tu kama wanacheza karata, yani kama wanacheza bao, kafunge tu mwanetu. Yani mwanetu kafunge. Kwa maana hiyo wasipojipanga Simba Sports Club, wasipobadilika Simba Sports Club, watakuwa wateja wakubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hata mechi ya sita ikija hawana cha kupoteza. Kama wakifungwa hata mashabiki wao wanasema tutashinda sisi, tutashinda sisi tu kila siku, waache hawa na wafunge, maana yake wanaenda kwa hawana cha kupoteza. Wao wakifungwa wataenda tu wasifungwe nyingi, 1 bila, 2 2-1, 2 bila, basi wasifungwe nyingi. Lakini kama wanaingia hawana cha kupoteza, maana yake wana uwezo kushinda tena mechi ya sita, mechi ya saba, mechi ya nane. Simba asipojitafakari, yani Simba asipojitafakari atapoteza mechi nyingi sana dhidi ya mtani. Yani ile mtu kama mtoto kautaka basi kautaka kweli kweli, yani kabembelezwa kabembelezwa, basi njoo tucheze yaishe, kafuatwa mpaka Bunju. Lakini utafanyaje? Basi njoo tucheze yaishe. Ndio hiyo sasa ndio wameona watu kwa nini tarehe 8 watu wamekataa mchezo. Walikuwa na maana kubwa sana Simba Sports Club. Ile ilikuwa ni aibu kwenda kupoteza mechi ya 5 mfululizo tarehe 8. Bora tuwe na mgogoro mgogoro tuwe na nini. Ile ndio Simba bila mbuzi, yani ile Simba bila mbuzi, Simba bila watu warefu, Simba bila nani, ndio ile pale.